Tukiweza kupambana na sisi sasa kwa kipindi hiki tukaweza kushika dola, mimi ninaamini tunaweza na sisi tukafaidika zaidi. Ninaomba wanachama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Kagondo, ninaomba ni wakati sasa muamke, muamke, mchangamke, tukijenge chama. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa katika kata, kuanzia mwenyekiti, katibu, mwenezi, ndio wakati wake sasa. Kama mimi ninavyokuja huku, ningekaa ningesema ngoja nikae kule nilale. Sasa kukiamsha chama ni pamoja na kuitisha vikao mbalimbali, mkakaa mkajadiliana, mkaweza kukijenga chama. Lakini viongozi tukilala hatuwezi kufanikiwa. Sasa niwaombe viongozi wa kata pamoja na wenye viti pamoja na vijana, ndio wakati huo leteni mipango hata sisi kule juu, ili tuweze kuimarisha chama. Nia ya kwanza kubwa ni kuimarisha chama. Tusipoimarisha chama sasa hatuwezi kufanya lolote na hatuwezi kufanikiwa. Sasa niwaombe wana Kagondo tuimarishe Chama cha Mapinduzi. Lakini pia sasa hata miradi inayokuja humu, tuwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ni wa kwetu sisi, si wa Chadema. Chadema watapita humu wanadanganya, wanasema miradi hii ni kwa ajili ya wao. Wao ndio walioleta miradi hii. Nataka kuwakumbusha, miradi hii haijaletwa na Chadema. Miradi hii imeletwa na Chama cha Mapinduzi katika uongozi wake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndio mwenyewe aliyesababisha kuleta miradi hii kuja kwenye kata zetu hizi. Kwa hiyo naomba tumpigeni makofi kidogo. Leo sasa mmepata barabara ya lami inaendelea na huku mmetengenezewa mabarabara. Hii yote ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, ndio waliofanya mambo haya yote. Kwa hiyo wasije wanapopita mitaani na kuwadanganya kwamba wao ndio waliotengeneza hizi barabara au ndio wao ndio waliosababisha barabara kuwa hivi. Papa ni mmoja, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpende, ajali kusema kwa sababu huku kuna upinzani wala kuna Chama cha Mapinduzi, lakini maendeleo anayafanya kwa ajili ya Watanzania wote pamoja na Wanakagondo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimeeleweka kidogo? Ujue kwa ukiwa katika Chama cha Mapinduzi uko kwenye chama bora na chama kinachotawala nchi hii. Waheshimiwa, nimekuja niwaeleze kila wajibu wa mwanachama pamoja na viongozi wetu walioko hapa. Tujue wajibu wetu. Wajibu wetu ni kukumbushana kama hivi leo. Naomba katika kata yenu na nyie muendeleeni kukumbushana mambo ya msingi, lakini pia muendelee kushirikiana kuwa pamoja, chama chetu muwe kitu kimoja. Ninaamini kipindi kinachokuja hiki tukiwa kitu kimoja katika Kagondo na ushirikiano na kupendana, ninaamini kabisa tutaweza kupata ushindi wa kishindo. Lakini sasa wakati umefika kwamba kama itawezekana, ni wakati sasa wa kujiandaa. Tunakwenda kwenye serikali za mitaa, tujue ni wakina nani, tuwe na maandalizi mapema ili tusije tunapokwenda kugombea hatuna maandalizi ambayo yako bora, tukaja tukamwaga kama tulivyomwaga kipindi cha kwanza. Ninataka nijue hapa wenye viti wa serikali za mitaa tunao wangapi? Mheshimiwa Katibu, tunaye mmoja. Wengine wako ni wangapi? Okay. Sasa hata kama ikiwezekana, maana Chama cha Mapinduzi kimefungua milango. Sisi hatuwezi kuwa peke yetu, lazima tuwe na watu wengi. Tusikae katika kutopendana. Wale hata wenye vyama vya upinzani ambao wako kule, ndio wakati sasa hata kuwarubuni kuwaingiza kwenye chama chetu. Tukiendelea na kwamba yule tiwange tiwange, bado hatuwezi kukitengeneza chama. Sisi tunataka chama tuwe na nguvu zaidi. Ndio maana mnasikia viongozi wetu wengine huko unasikia wanarudi ndani ya CCM. Hata nyinyi huku kama mkiweza kuongeza wanachama kutoka sisi kwenda kutoka chama kingine wakaja kwenye chama chetu, ndio vizuri zaidi, chama kiwe na nguvu. Kwa hiyo bado mwanze kujipanga ili tuweze kukamata serikali za mitaa kwa kushirikiana kwa nguvu zenu na kufanya mambo kuwa laini. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ina maana nalenga nasema hivi, kama itawezekana kuna watu wanataka kurudi Chama cha Mapinduzi, ninakuwa na waomba wale waingizeni Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kuwa na nguvu. Ninaomba mjitahidi, mjipange katika makata yenu, katika maeneo yenu, kuanza kuimarisha sasa, kuona kama tunaweza tukakamata mitaa yote kwa pamoja.
Tulipokea mradi wa urasimishaji wa ardhi, lakini mheshimiwa, katika mtaa wetu tulilipokea kwanza kwa kugomagoma, lakini baadaye tuliitisha kamati ya siasa, tukakaa tukalijadili, tukaangalia na kanuni za chama zinatuambiaje juu ya miradi ya serikali. Tukaambiwa na CCM sisi ndio kipaumbele cha kwanza kuhamasisha, kushauri na kuhakikisha miradi yote ya chama ya serikali sisi wana CCM ndio wa kuisimamia. Lakini mradi wa urasimishaji ulipoingia ndani ya mtaa wetu ulikuja na sura ya diwani kushiriki pale, lakini kwa wana CCM bayo mulibwa wenjoka, baada ya kuona diwani kaingilia lile, walio wengi hatukuamini kwamba yawezekana likawa sawa. Kwa hiyo tukakaa vikao vya kamati ya siasa, halmashauri kuu, tukatoa mapendekezo mpaka hata kwenye kata, lakini tukaambiwa kwamba mradi uko salama, ni agizo la serikali. Lakini tukajaribu kufuatilia ombi letu sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi letu kama mtaa, kama chama, tunakuomba utusaidie kufuatilia kampuni inayohusika katika swala la urasimishaji ndani ya mtaa wa Kagondo Kaifu, kwa sababu yako matatizo madogo madogo ambayo yalishajidhihirisha kwenye kampuni hiyo, kana kwamba ilishawahi kuingia ubia miaka ya nyuma kuwatapeli baadhi ya watu. Kwa hiyo tumekuwa na wasiwasi kwamba yawezekana kampuni hiyo ikawa ikatumika tena na baadaye likaja kutoka ambalo si rasmi.
Juzi nilipomuuliza kwamba bwana mwenyekiti, sisi hatutaki kuwa tunatoa taarifa za uongo kila siku, tunahitaji kile kikundi, ndo akatutumia hilo jina ambalo mheshimiwa katibu kalitaji. Lakini kile kikundi kiukweli, hata kama kingekuwepo kwenye vikundi 27 vya kata Kagondo, kikitolewa kile kikundi kimoja, na kile kikundi hakina mwana CCM hata mmoja. Hivyo siku ya siku ikitokea kwamba tumesimama mbele ya viongozi ya wanachama hawa, watatuuliza kwamba 1 2 3 mlitufanyia nini kama viongozi wa chama. Kwa hiyo hiyo ndio kero yetu mwenyekiti. Vijana wakina mama, hela zinatolewa kwenye matangazo, lakini hatujapata hela hata moja. Kwa hiyo mheshimiwa, hiyo ni kero yetu namba moja. Tunaomba walau kwa huu muda uliobaki kabla ya kufikia uchaguzi, basi walau wakina mama wachangamuke, vijana wachangamuke, tupate mikopo hata vikundi kimoja kimoja kila mtaa. Tutafurahi kwa wakina mama na vijana. Sasa tuna kero sugu mheshimiwa mwenyekiti, ambalo mpaka sasa hivi limeshaingiza maisha ya watu rehani. Tuna hili tangazo la mwekezaji aliyeingilia uwanja wa michezo wa shule ya msingi Kiteyago tarehe 6 mwezi wa 12 2016, kikao cha kamati kikao cha kata nzima, wazazi walikaa wakaamurisha kwamba aitwe mtu wa mipango miji atuletee ramani yetu ya zamani ili kwa ajili ya kuhakiki mipaka ya shule. Na kweli yule akaja, alivyokuja akaonyesha ile mipaka yake asubuhi ameionyesha, yani alituonyesha kama jana, asubuhi yake uliamushwa ukuta wa matofali, mipaka ikabaki ndani kwa mwekezaji. Tarehe 6 mwezi wa 7 2017 tukafanya kikao cha kamati ya shule, tukamwagiza kwamba tuitiwe afisa mipango miji aje kutueleza hilo. Alivyokuja akasema kwamba atatuletea meya kwa ajili ya kumuonyesha hilo kero, na akaja naye meya kweli. Lakini meya alivyofika akasema kwamba anaenda kwenye mkutano wa ALAT, akitoka tu atakuja kumaliza hilo kero letu. Kwa hiyo hiyo kero yetu imekuwa mara kwa mara ni kero.
Mheshimiwa Mwenezi, naomba umtaje kwa manufaa ya Ya wanaorekodi. Huyo mwekezaji aliyeingilia uwanja ni nani?
Mwekezaji anaitwa ni mheshimiwa diwani wa kata hii Anatoli Amani, anaitwa Anatoli Amani.
Ni nani? Ameingilia uwanja wa shule ipi?
Ameingilia uwanja.